Zaka ndiyo funguo ya Mkristo kufanikiwa. Zaka au fungu la kumi, 10% ya chochote kinachoingia mikononi mwako, unapomtolea Mungu kwa uaminifu, ndipo Mungu anafungua milango ya baraka maishani mwako, na anabariki maisha yako, analinda uchumi wako. Lakini shetani akifanikiwa kukukamata kwenye kumtolea Mungu fungu la kumi, ndipo pale unaweza shangaa unalipwa mshahara 400,000 kwa mwezi. Ukilipwa tu mshahara, ndo watoto wataugua, ndo matatizo yatatokea mengi. Pesa ikishaisha, ndiyo pale akili inarudi kuwa sawa. Wakati huo hauna hata mia na matatizo yanaisha. Ikifika tena kipindi ambacho unakaribia tu kupata pesa, yaani utajikuta unapokea hela na hiyo hela imeshapata direction ya kuelekea. Kumbe ni kwa sababu ya kuto kumtolea Mungu fungu la kumi. Malaki 3 mstari wake wa 10, Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sadaka pekee ambayo Mungu alisema mnijaribu na mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia malango na madirisha ya mbinguni. Kufunguliwa malango na madirisha ya mbinguni ni pale ambapo unaweza kuwa unapata kipato cha kawaida sana, lakini kwa sababu ya uaminifu wako mbele za Mungu, Mungu anaweza kuwa anafungua milango huku na huku na huku na huku, na mwisho wa siku unabarikiwa, unaishi maisha ya amani na unaishi maisha ya baraka, kwa sababu umekuwa mwaminifu mbele za Mungu kumtolea fungu la kumi.